Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika kipindi hiki ambacho tunaenda kujifunza somo la kuombea wagonjwa kwa kuwekea mikono au uponyaji kwa njia ya kuwekewa mikono kwa jina la Yesu. Uponyaji kwa njia ya kuwekewa mikono. Nitaanza na Waebrania 6 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu, tusiweke msingi tena na wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na wa kuwa na imani kwa Mungu, na wa mafundisho ya mabatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Kuna mafundisho yanaitwa mafundisho ya kuwekea mikono. Ni sehemu kati ya mafundisho ya kwanza ambayo mtu unapoanza kujifunza kuhusu Mungu unaweza ukajifunza. Ni mafundisho ya msingi kabisa. Leo nitafundisha kipengele cha kuwekewa mikono kwa sehemu, sio chote, kuhusiana na kuombea wagonjwa. Wagonjwa tunawaombea kwa kuwawekea mikono. Na ili fundisho la kuwekea mikono ni la muhimu sana kulijua, kwa sababu tunakutana na vita na magonjwa. Kwa hatuwezi kuacha kukifanya hiki kitu kwa sababu ni kitu cha muhimu sana. Kwanza tutaanza kumwangalia Yesu mwenyewe. Yesu aliwekea mikono. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 9, maandiko yanasema mstari wa 18. Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono juu yake naye ataishi. Unaona? Anasema binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono juu yake naye ataishi. Hapa kitu tunachojifunza, huyu jumbe anayetajwa hapa, huyu jumbe au mkuu wa sinagogi, sehemu nyingine tutamuona jina lake kabisa, anasema, anamwambia Yesu, njoo, binti yangu amekufa, njoo uweke mkono juu yake naye ataishi. Kwa nini alikuwa anamwambia hivyo? Kwa sababu bila shaka alikuwa anajua Yesu alikuwa anawekea mikono watu wanapona, wanaishi. Hawezi kumtajia hilo neno njoo umwekee mkono naye ataishi. Kitu cha pili, alikuwa na imani katika kuwekewa mikono kwamba akiweka mikono Yesu juu ya huyu mtoto wangu ataishi. Kwa hiyo eneo moja la uponyaji ni lazima tuamini yule mtu anayekuja kuweka mkono, kama una mtu anaumwa, kwamba akija akimwekea mkono, kwa sababu yeye ni muamini Yesu, mtoto wangu atapona. Yaani anayewekewa mkono au ambaye mgonjwa wake anawekewa mkono, kama huyu jumbe mtoto wake alikuwa anaumwa, walikuwa wanaamini, alikuwa anaamini kwamba Yesu akimwekea mkono ataponywa. Twende katika kitabu cha Marko, kitabu cha Marko mlango wa 5. Kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari kuanzia wa 21. Maandiko anasema, hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo. Nitarudia, hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Mstari wa 22. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake. Mstari wa 23. Akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono juu yake apate kupona na kuishi. Kule alisema, usoma Mathayo 9:18, tumeona neno anasema apate kuishi. Hapa anasema apate kupona na kuishi. Lakini hili andiko la pili tulilosoma hapa la Marko 5 kuanzia mstari wa 21 linaonyesha kwamba alikuwa anaumwa. Lakini ile la kwanza linaonyesha alikuwa amekufa. Nini kilikuwa kinaendelea hapa? Wasomaji wa Biblia wengi wanaamini huyu mtu alikuwa ametamka kifo na ametamka kuumwa kwa wakati mmoja. Unajua mtu akiwa mtoto wake anaumwa, saa nyingine anaweza akasema amekufa, yani njoo haraka haraka jamani, amekufa, anaumwa, amekufa. Kwa hiyo alikuwa kwenye hali ya taharuki, ndio maana hivi vitu vinaonekana kuumwa na kufa. Wengine wanaamini kwamba alikuwa katika hali ya kukaribia na kufa kabisa. Kwa hiyo vyovyote akasema njoo umweke mkono naye ataponywa naye ataishi. Haijalishi mtu ana hali gani, tukimwekea mikono anaweza akaponywa kwa njia ya Yesu Kristo. Baadaye tutaona sasa hivi tunaweka mikono kwa jinsi gani. Twende andiko lingine. Twende katika Marko 6 mstari wa 5. Maandiko anasema Yesu alipokuwa kwao Nazareti, wala hakuweza kufanya Muujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Hakufanya miujiza mikubwa, lakini akaweka mikono yake juu ya wagonjwa akawaponya. Yesu alikuwa ni mweka mikono juu ya wagonjwa ili waponywe. Na magonjwa mengine ni magonjwa makubwa, ni vitu ambavyo vinatisha. Hebu tuende tukasome katika Marko 7. Marko 7. Marko 7, maandiko yanasema kuanzia mstari wa 31 mpaka 32. Akatoka tena katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsii amwekee mikono. Unaona kama hiyo Yairo, hawa nao wanamsii, wamemletea mtu kiziwi asikii, wakamsii amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu, akaugua, akamwambia Efata, maana yake funguka. Hapa tunaona kuweka mikono na karama, karama ya uponyaji, inawezekana na karama ya neno la maarifa. Hapa Yesu akuweka mikono tu kama tulivyoona katika Marko 6:5. Hapa tunaona aliweka akafahamu kwa uungu kwamba hapa bila shaka hao watu nilionao hawataamini vitu ninavyovifanya, watakuwa na hali ya kutoamini. Akamtenga, akaenda mahali alipo peke yake, akatema mate, akamgusa ulimi, alafu akaugua. Hii kugua manake akusema tufunguka, akasema funguka, funguka, akafunguka, uziwi ukatoweka. Haleluya! Huyu alikuwa ni Yesu. Kwa hiyo tunaweza tukawaombea viziwi, tunaweza tukawaombea viziwi na wakafunguka masikio kwa kukemea roho ya uziwi, kwa kumwambia ile neno funguka. Ina maana alikuwa amefungwa na kitu fulani, na akusema tufunguka, alisema kwa kuugua kiroho sana, kwa kuzama sana kiroho. Haleluya! Hii ilikuwa ni karama bila shaka ya imani, ya uponyaji, neno la maarifa. Alitambua kitu fulani kinaendelea katika maisha ya huyu mtu, akaweka mikono. Mara nyingi tunapoweka mikono, karama za rohoni huwa zinatokea. Unaweza kumwekea mtu mikono, karama ya rohoni ikakwambia huyu sio kwamba anaumwa, hajasamee, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuwekea mikono kunaleta pia mawasiliano ya Roho Mtakatifu na ile tatizo na kufungua mlango wa miujiza. Twende katika Marko 8 mstari kuanzia wa 22. Maandiko yanasema wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akatema mate ya macho, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono juu yake, juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Alimwekea mikono mara ya kwanza, akamwekea mikono na mara ya pili. Wakati kuna mchakato wa yule mtu kuendelea kuponywa, alishapokea uponyaji, akaanza kuona watu kama miti, kama gizagiza, akaweka tena mkono Yesu. Mara nyingine unaweza ukaombewa mara mbili, sio mbaya, lakini ni vizuri upokee mara ya kwanza. Hapa pia kuna Yesu alimtenga. Kuna hali ya kikarama. Roho Mtakatifu bila shaka alimuongoza Yesu kwamba huyu usimwombee mbele za watu. Kuna maombezi mengine Yesu, hata ukiangalia kuna mtu alimfufua binti mmoja, hakuruhusu watu kuingia, akamwambia aingie Petro, Yohana na Yakobo na mzazi au wazazi, ndio akamwombea. Mara nyingine kuna maombezi sio ya kuombea mbele za watu. Roho Mtakatifu anatakiwa akuongoze. Kuna namna ya maombezi ambayo inatakiwa uweze kukaa na huyo mtu peke yake au mkiwa wachache, kwa sababu ya hali ya kutokuamini. Kwa sababu kutokuamini kwa watu wanaozunguka maombezi mara nyingine inaweza ikaathiri muombewaji na muombeaji pia. Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo. Sasa hebu twende katika Matendo ya Mitume. Huyu tumemwangalia ni Yesu. Twende tukaangalie katika Matendo ya Mitume pia.
Tutamwangalia mtu mwingine hapa. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 9 mstari wa 11 na mstari wa 12. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 11 na mstari wa 12. Maandiko yanasema, taanza mstari wa 11. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba. Mungu hapa alikuwa anaongea na Anania. Yesu alikuwa anaongea na Anania. Anasema nenda katika mji, tutarudia tena. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba. Yaani Sauli alivyotokewa na Yesu akawa anaomba, wakati huo anaomba amefunga. Yesu alivyomtokea kula siku tatu anaomba, maana angalia anaomba. Yesu akasema kitu cha ajabu sana, mstari wa 12. Naye amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Akaona kwa ufunuo, kwa maono. Yaani Paulo wakati anaomba akaonyeshwa maono, Anania anakuja anamwekea mikono alafu anaona tena. Tuchukulie kwamba ni aina ya ugonjwa wa Paulo aliyoupata wakati amekutana na ile nuru, akapata udhaifu wa kutokuona, akaona maono kwamba anatokea Anania, anamwekea mikono na anaona tena. Naona? Na hayo maono anaonyeshwa na Yesu. Kwa hiyo kuwekea mikono ni kitu cha kiungu sana, ni kitu nyeti sana. Mpaka Paulo ambaye alikuwa hajui maana ya kuwekewa mikono, wala hajafundishwa na mtu yoyote, wala hakuwepo katika mitume na mitume wenzake walivyofundishwa kusoma Marko 16 mstari 18 kwamba wataweka mikono juu ya wagonjwa, hakusikia chochote. Akaona kwenye maono Anania anakuja kumwekea mikono naye apone. Na wewe unaponywa kwa kuwekewa mikono katika jina la Yesu, na unaponya wengine kwa kuwekea mikono katika jina la Yesu. Yesu alifanya hivyo, tunaona pia wanafunzi, huyu Anania mwanafunzi alifanya hivyo. Lakini tumwangalie Mtume Paulo. Hebu some katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ikawa huko Ikonio wakaingia pamoja katika sinagogi la Wayahudi, na kwa vile walivyonena, kundi kubwa la Wayahudi na Wayunani wakaamini. Walakini Wayahudi wasioamini wakawataharakisha watu wa mataifa na kuwatia nia mbaya juu ya ndugu. Basi wakakaa huko wakati mwingi wakinena kwa ushujaa katika Bwana, aliyelishuhudia neno la neema yake, akiwajalia ishara na maajabu yatendeke kwa mikono yao. Anasema wakanena neno la Mungu kwa ushujaa, lakini Mungu akawajalia ishara na miujiza itendeke kwa mikono yao. Inatakiwa kabla ya kuweka mikono tuhubiri neno, tuhubiri kwa ushujaa, watu wapate imani. Alafu tuweke mikono, tutaona miujiza, tutaona vipofu wanaona, tutaona viziwi wanasikia. Mungu akalishuhudia neno la neema yake kwa ishara na miujiza kwa njia ya mikono yao. Hapa Biblia haisemi waliweka mikono, lakini bila shaka walikuwa wanawekea mikono, kwa sababu maandiko mengine yanaonyesha hivyo. Twende katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19, Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11. Maandiko yanasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Alifanyaje kwa mikono ya Paulo? Kwa sababu Paulo aliweka mikono juu ya wagonjwa, miujiza ya ajabu ikatokea. Kwa hiyo na sisi tunaweka mikono juu ya wagonjwa na miujiza ya ajabu inatokea. Na hili linadhihirika kuhusu Paulo. Ukisoma katika Matendo 28 mstari wa 8, maandiko yanasema ikawa baba yake Publio alikuwa hawezi homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Paulo akaomba, akaweka mikono juu yake na kumpoza, kuharisha damu kukaisha, homa ikaisha kwa Paulo kuweka mikono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma katika Marko 16 pale mstari wa 18, Yesu anazungumza anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ndugu mpendwa, namna mojawapo ya kupokea uponyaji wa kibibilia ni wewe kuombea wagonjwa. Kama wewe ni muaminie, umemwamini Yesu, kumbuka wewe ni mfuasi wa Yesu. Kumbuka kama tulivyoona, Yesu aliwekea mikono wagonjwa wakaponywa. Aliwawekea mikono wagonjwa wakaponywa. Na mkumbuka ile kiziwi tuliosoma hapa habari zake.
Tumekumbuka yule kipofu tuliosoma habari zake. Yule mama sijamsema hapa, mama aliyekuwa anatokwa na damu, Yesu akaja akamgusa, damu zikaacha kutoka. Kuna mama mwingine sijamsema katika Luka 13 mstari wa 11 kuhusu Yesu. Huyu mama alikuwa amepinda mgongo, amepinda. Yesu akamwekea mkono, akaponywa, pepo wa udhaifu akatoka. Na mara nyingine wakati tunawekea mikono tukemee pepo, na hii inaonekana katika Luka 13 mstari wa 8 kwamba Yesu alimwekea mikono yule mama alikuwa anaumwa, lakini akaponywa, na maandiko yanasema alikuwa na pepo wa udhaifu. Mara nyingine unapoweka mikono sema hivi, naweka mikono hii katika jina la Yesu, naamuru pepo wa udhaifu toka katika mwili huu. Yesu umesema, na ishara hizi zitafuatana na waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Kwa kuweka mikono hii, mtu huyu amepata afya sasa. Roho ya udhaifu imetoweka, kama vile wakati wa Yesu alimwekea mikono, roho ya udhaifu ikatoweka, mwanamke yule akawa mzima. Sasa nakuamuru we mgonjwa, ponywa, fanya kitu usichoweza kufanya, simama, tembea. Tutaona miujiza ya ajabu. Mara nyingi tunakuwa na vikwazo vya kuona uponyaji kwa sababu tunashambulia kile kitu kama ugonjwa tu, lakini nyuma yake ni pepo. Nakumbuka kuna wakati fulani tulienda mahali fulani, tuliitwa, kulikuwa na mtu akatusimulia, akasema alikuwa anaingia chooni. Wakati anaingia chooni akaona paka naye ameingia chooni. Alivyotoka kule chooni akaanza kujisikia analegea legea, analegelea. Kufika nyumba ndani akasikia hana miguu. Mume wake anakuja ananiambia, mimi sina miguu. Anambia mbona naiona? Anambia sina. Kusimama amesha paralyze, anaanguka chini. Tulipofika pale tukagundua kwa karama kitu ndani kikatufundisha kwamba tusiombee chochote. Kwa hiyo tukatamka, tukaanza kusema katika jina la Yesu, wewe pepo uliomsababisha afanye hivi. Hakutusimulia sana vitu vyote mwanzoni, mwishoni alivyoponywa ndo akasimulia. Tunakuapisha toka, pepo likalipuka, baadaye likatoka, tukamwambia simama. Simama tembea. Ningetaja jina lake hapa, lakini kwa sababu sijamwambia nitataja, sitalitaja kwa leo. Akasimama, akatembea mtaani, tukatoka naye pale, ikawa shangwe, haleluya. Ilikuwa ni kama Matendo ya Mitume. Na sisi kama ingekuwa ni Biblia inaandikwa nyingine, ingeandikwa palikuwapo na watu fulani wakaenda sehemu fulani ya Kwangulelo, wakakutana na dada fulani, wakamwambia kwa jina la Yesu pepo toka, akasimama akatembea. Unajua kitabu cha Matendo ya Mitume hakijaisha, kilivyomaliziwa pale kinaonekana kama kinaendelea. Na wewe andika historia katika Matendo ya Mitume. Anza kuombea wagonjwa, kemea pepo wa udhaifu, amuru mtu asimame, amuru kwa jina la Yesu, shike mwinue, itatokea katika jina la Yesu, itafanyika katika jina la Yesu. Lakini mara nyingine pia jiombee mwenyewe, jiwekee mkono. Maandiko yanasema na ishara zitafuatana na kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa. Wagonjwa, haijasema mgonjwa gani na mikono gani unaweka, unaweza ukajiwekea mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu, kichwa hiki kinaniuma, umesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa, na mimi ndo nimeweka ndio juu ya mgonjwa huyu hapa. Wewe mgonjwa, ponywa. Mungu anaheshimu imani. Ukifanya hivyo kwa imani, kuna jambo litatokea. Tusisahau ishara ya tendo la kuwekea mikono ambalo Yesu amelitoa na kutuambia tuwekee mikono juu ya wagonjwa nao wataponywa. Tunaenda kuona miujiza ya hali ya juu. Fanya hivyo sasa. Na mtu akikuwekea mikono akaomba kwa jina la Yesu, ukitoka pale, hata kama unajisikia unaumwa, sema imeandikwa, ameniwekea, nimepona kwa sababu imeandikwa. Anza kufanya vitu visivyowezekana, utaona udhihirisho wa uponyaji wa Mungu. Mungu akubariki sana sana sana. Karibu tena wakati mwingine. Asante sana kunisikiliza. Kama hujampa Yesu maisha yako, hebu sema Yesu Kristo, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi leo. Naamini ulikufa na kufufuka ili nipate uzima wa milele. Kuanzia leo ninazaliwa mara ya pili, ninafanyika muamini, nafanyika muamini. Naweza kuombea wagonjwa, naweza kukemea pepo, naweza kuweka mikono juu ya wagonjwa na mtu akawa mzima, kwa sababu hii ni ishara ya waaminio wote, ni ishara ya mitume, ni ishara ya manabii, ni ishara ya wainjilisti, ni ishara ya wachungaji, ni ishara ya walimu, ni ishara ya watu ambao hawana jina lolote, ni ishara ya waaminio wanaofanya biashara. Pale pale dukani, akija mgonjwa, mwaminio anaweza akakemea pepo dukani kwake, akaponya wagonjwa. Asante Bwana, na mimi ni mmoja wa waaminio, naenda kutenda miujiza katika jina la Yesu, amen. Labda nimalizie kwa kusema Uamsho hautafanywa na wainjilisti, wachungaji, mitume na manabii. Uamsho unatokea kwa kanisa zima. Uamsho utafanywa na wamama ntilia, anauza maandazi pale, anakuja mama, jamani kuna kitu kinatembea, anasema huyo ni pepo, toka, linafumuka pale, injili inahubiriwa. Ndio hiyo kitu ambayo Roho Mtakatifu anakisubiri. Hasubiri sijui atokee nani amesoma chuo cha Zoe Theological College Marekani. Sio vibaya kusoma huko, lakini Mungu atatumia watu wa kawaida. Nakumbuka mfano mmoja, kulikuwa na mkutano miaka ya zamani Mbeya, amini Mwanza. Sasa katoto kamoja kakasikia Bonke, ilikuwa mkutano wa Bonke, wa vipofu wanaombewa huko. Kakarudi nyumbani akasema na sisi na mwenzangu jirani kipofu. Kakaenda kakakemea kipofu. He, yule mkali katoto kakaona. Kakaona hivi hivi. Mwingine nakumbuka nilisikia hadithi fulani Mbeya, wala huyu mama alikuwa hajui hata Kiswahili, Nyakyusa tu. Anaomba tu kwa Kinyakyusa. Amemsikia mchungaji wake huko amesema wafu wanafufuka. Tata, sijui nini. Akaomba mfu akafufuka kwa kilugha. Wala hajasoma wala hajui ni anajua jina la Yesu na ameambiwa wafu wanafufuka. Kwa hiyo watu wa kawaida Mungu atawatumia kama wewe. Kama wewe. Mfano mwingine, sitamtaja huyo mtu hapa jina. Alikuwa anatembea maeneo ya Kisongo. Yeye ni mfanyabiashara, ni mwanamke. Wanatembea na mume wake, wakakuta hiyo shuhuda hawajatoa, ndio maana sijataja jina, lakini ni watu wa ajabu sana. Wakakuta mtoto amegongwa. Wamekuta ameshatandikiwa pale, amekufa, amefunikwa kanga nini. Yule mama akaenda akamshika yule mtoto akamnyanyua juu akasema, Mungu mtoto wangu hawezi kufa. Mungu mtoto wangu hawezi kufa. Kitoto kikafufuka. Kizazi hiki hiki wako Arusha hii hii, ila hawajataka kusema huo ushuhuda. Sio mitume, sio manabii, sio, ni watu wa kawaida tu, wafanyabiashara wa kawaida. Kwa hiyo Mungu anataka kutumia watu wa kawaida. Inakuja hapa ni vitu vingi vinanijia. Ninakumbuka rafiki yangu mwingine, yeye ni mchungaji, na sitamtaja, alisimulia kuna mahali alienda akakuta mtu agongwa na gari amekufa, akafufuka hapa hapa Arusha. Unaweza kufufua mtu wewe, unaweza. Unaenda unakemea roho ya mauti, unamuita yule mtu, anatembea, anatoka, anapiga chafya. Hivyo inawezekana katika jina la Yesu. Na Mungu anataka atumie watu wa kawaida na watu usiowadhani na usiowajua, Mungu anawategemea katika kizazi hiki. Basi karibu tena wakati mwingine, na Mungu akubariki. Amina.